Safi kwema kaka, kama kawaida.
Bado nimekuona ukiwa huna vitu vyako.
Leo nimekuja dry leo.
Haujaandika mdoli huko? Hai, hujaandika.
Sijaandika, ila tu nimekuja dry na nimekuja na maji GSM Water.
Ushamaliza sasa.
Nimemaliza, mengine yapo.
Yapo.
Mengine yapo. Nimemaliza yani.
Na mimi naomba basi.
Utaenda kuchukua kwenye gari. Leo tunafanya PA kwa sababu ya mechi yetu ya leo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa bana, namuona Godi yule pale na kwake.
Na yeye yale ndo yale GSM Water.
Mimi nagongea yale yale. Bana, leta GSM Water hiyo.
Bosi kasema kata kiu, kata kiu.
Leta hiyo. Muhimu.
Haya maji bwana, kila ukinywa hayakuishi hamu ya kunywa. Bwana tajiri kagundua kitu kimoja muhimu sana ujue.
Bana Godi mtu muungwana sana Godi bana. Nimehoji watu kama watatu wa GSM Water hapa anateseka kweli rafiki yangu.
Una kiu?
Na vibaya mno.
Bosi kasema kata kiu.
Basi nishikie.
Kata kiu
Bosi kasema kata kiu.
Wewe endelea kuzungumza na mdoli.
Wakati unakata kiu, ujue yani maji halisi ndio hayo nchini ambayo sasa hivi ukiwa na kiu chochote unaweza ukakata.
Kiu hapa.
Bwana Godi, mimi nilikuwa naomba umuulize kwanza haya maji alivyokunywa ameyasikiaje?
Bana vipi?
Kohoni kwake alivyopita.
Maji huwa hayasikiki. Maji hayasikiki.
Yani anasikiaje anavyopita?
Yanafanyaje?
Kwa sababu lazima uyasikie anavyopita.
Je, maji ni kimiminika?
Kimiminika of course.
Unakihisi tuseme.
Oh yeah.
Unakihisi.
Unakihisi. Ina maana hata Simba walivyofungwa wamehisi wamefungwa.
Wale wana maumivu makali sana. Wewe hujawasikia babu zao?
Na tayari unaongoza huko lakini sasa.
Wanaongoza moja.
Nakupa pole pole. Kumbe unajua.
Unajua
Lakini sasa mechi bado haijaisha.
bado haijaisha.
Wale usiwape zamana.
Mechi?
Hivi wewe umewasikia babu zao? Babu zao bwana. Hivi kwa ubaya afanye Kayoko, akifanya risasi wanalala usingizi vizuri tu.
Si maoni, si maoni.
Maoni yao.
Sasa
Maoni.
Si nimesikia wanataka kujitoa, si wanataka kutengeneza timu ya taarabu.
Maoni.
Wanataka kutengeneza bendi ya taarabu. Sasa hivi mkuki kwa risasi, kwa Kayoko mchungu.
wanasema mkuke kwa nguruwe. Mchungu.
Mkuki kwa risasi, kwa Kayoko mchungu. Ila yani si uwaga tumeona si hatupigage kelele. Alafu wazee wetu wazee smart kina mzee Msumi nani? Hao bwabwaje wapigage kelele. Yanatokeaga afu watu wanakausha. Hivi wewe mechi ile mwanangu risasi katunyonga sisi. Penalty tatu pale. Goli mbili.
Inatokeaga sometimes kwenye mpira.
Football.
Football, tufanye hivyo ni football.
Yaani sisi tunachukulia football. Ila wazee wetu hawachukulii football, wazee wa madunduka.
Tufanye wote football. Wote football.
Inaumaga hiyo.
Bado leo mna ngapi leo?
Hapa mwanangu leo kwa sasa tumetoka kwenye dabi. Pamoja na uchovu uchovu leo tuna 3 plus. Leo tuna 3 plus. Yaani lazima tupate 3 plus kwa sababu kina Duke, akina Baleke hawakupata nafasi mchezo uliopita. Leo watatumika, watabidi waonyeshe namna gani wanataka kuingia moja kwa moja kwenye kikosi kama ambavyo wenzao wamo. Kwa hiyo hamna 3 plus. Hiyo nimekupa Migodi Yanga. Na uwaga mimi nikitoa kitu huwa akipiti bure.
Za ndani
Yani mimi situpi maneno.
na akirudi nyuma.
Yaani mimi situpi maneno tu ili mradi yanarudi na fadhila. Fadhila lazima zirejee baada ya mechi.
Nakubali. Bana, lakini wamejipanga vizuri.
Na JKT Striker House
Si umeona andiko lao lile?
ndio ile kocha wa zamani wa Simba, kocha wa zamani ndio striker. Kocha nani?
Sio kocha wa zamani, najua kwa.
Ujue ubaya wa hii timu ni mmoja nyewe hamjui. Sisi yani jirasi yetu iko kwa CEO wao.
Sio wao nani?
CEO wao mji CEO Kipala, CEO huyo huyo mchambuzi, CEO huyo huyo, CEO huyo huyo dalali wa wachezaji.
Unamtumia jemedari sasa hivi.
Ala, ulikuwa hujui.
Anajimari.
Anajifana
Tipa.
Yaani ubaya wa hii mechi upo kwa CEO.
anapiga miguu yake.
Yaani tunataka tumkande ili akachambue, tumsikie akichambua.
Akiwakandanyie
We nani?
Ana uwezo huo atoe wapi?
au mpira.
Famasiana. Upi?
We.
Ambao Yanga ameshinda mechi 15 mfululizo.
Football.
Ndio huo ambao Yanga unbeaten 30.
Ndio football.
Sasa mbona tufungwi?
Mnataka mfungwe.
Yaani sisi hata tushasahau.
Ushasahau.
Hapo wanaumia, yani wanateseka na tunavyosema si hatufungwi tu, hatufungwi kweli, na kama unaweza njoo tufunge.
Mnataka mfungwe?
Na mara mwisho lini?
Na nani?
Ndio kwanza nyinyi mnataka mfungwe? Baba mahakama.
Yaani mwanangu ujue sisi hatujafungwa muda. Labda na mahakama, yani mpaka tunamisi yani kuzomewa.
Mmemiss.
Hem tuzomeeni basi hata tukimetamtani mtuzomee tu. Yani hadi kuzomewa tumemisi. Wale tuko tunaitwa zamani hao topolo. Hao.
Sasa hivi
Sasa hivi raha yani mpaka vitambi vinatoka, unasikia vishavu vimeanza kunona.
Sasa hivi wanajaribu jaribu, oh, mmebebwa sio nini?
Lakini haiendi.
Haiendi wanaforce.
Sasa unamwambia mtu anakufunga mara 4 mfululizo.
Yani wanachofanya vipi unajua? Wanalazimisha msuli kwa dela. Yani kitu ambacho hawakiwezi.
Alafu kumbe wale nyuma, yani wale kumbe kama togwa la uani.
Yani kama togola ngomani, yani kila mtu anazunguka na titibua kata.
Kitu.
Yani Simba Simba kama togola ngomani, mtu anazunguka na titibua kata na kunywa.
anafanyaje?
Simba sasa hivi ndio ilivyo. Au kama nini unajua Simba? Simba kama choo cha stendi.
Chocha nani? Cha stendi.
Kila mmoja anaingia anatoka.
Humu humu.
Simba ndivyo ilivyo.
Bana, hiyo Jua hatari, sijawahi kujua hiyo.
Wewe unajua kujua?
Ah, sijawahi kujua.
Choo cha stendi.
Simba kama choo cha stendi. Hii.
Bwana Godi, hii ni kurudishia au nibaki nayo?
Madunduka anatia huruma.
Hiyo
Ibaki nayo kwa sababu
Ah, hiyo umenipa hisani eh.
baki nayo.
Ibaki nayo. Hii hapa.
sema kata kiu.
Ah, na kweli nilikuwa nacho.
Wewe kata kiu. Najua nyinyi ni mawakala wazuri wa GSM Water.
Baya mno.
Of course.
Nayo wananuna.
Vibaya mno.
Utafikiri yani kwamba
Sasa hilo tuachie wao.
Wanaumia, wanaumia hao.
Bwana,
Naam.
Wanaumia.
tuendelee.
Naam, naam.
Leo ni siku ni mchezo ambao mnaocheza baada ya kutoka kwenye dabi.
Ndio, ndio.
Kuna ile situation ya uchovu ile.
Hatuna uchovu.
Uchovu Sasa la uchovu hakuna.
Hatuna uchovu.
Unajua wachezaji wa Yanga sasa hivi mili yao wote wana zahanati. Umeona? Yaani mwilini yani kuna zahanati.
Mwilini.
Yaani kwamba hata kama muda ule ambao tuliomaliza mechi ile dabi, kama ungesema kwamba tulianzisha jambo lingine tungekiputa na tungepeleka moto vile vile. Si umeona kama ule mguu wa Aziz Ki mmoja ule wa kushoto sawa sawa na kikosi chote cha Simba.
Mguu mmoja.
Mguu mmoja wa Aziz Ki.
Hatari hiyo.
Sasa utaniambiaje kwamba ati labda kuna uchovu uchovu? Alafu sasa Yanga ni kikosi kipana. Waliocheza dabi huwezi ukawakuta tena. Labda wengine watu kuchomekea chomekea, lakini we kidogo kidogo si unajua tena kudambu udambu tu.
Kidogo kidogo juu juu.
Lakini sasa yani kocha anabadilisha kikosi chote. Yeah.
Sawa. Bali nimekuelewa vizuri.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na ushike hilo.
Sasa nimelishika. Nimeshika kama nilivyoshika maji.
Yani kama shika kama ulivyoshika maji ya GSM wote.
Nakubali. Hii hapa mwanangu mdoli.
Na msemaji wao kama akasema leo atatufunga, waambie kabisa siku zote marehemu anakuaga mbishi. Na
Ana simu zake 12 tayari anazo. Umeona pale anapiga sana simu.
mwache apige simu. Na siku zote hata mgomba unamkuta kifo kutokana na wazazi wake, naye kitamkuta kipigo kibaya kutokana na maneno yake anayoongeaongea. Kitamkuta kitu.
Sawa baba.
Mdoli Yanga kaongea, yani nakwambia
Mama. Yani mimi sina baya kweli.
Bwana mdoli una baya mwanangu. Umetisha.
na
Natisha kama njaa.
Kama njaa.
Natisha kama njaa.
tunasemaje?
Bwana niambie kaka.
Mpenja tunasemaje? Tatizo kinachowaponza hao ubaya ubwege.
Sio ubaya ubwela.
Ubaya ubwege.
Sio ubwela tena.
Ubaya ubwege ndio kinachowaponza.
Nakubali.
Wakajipange wakati huo, baada ya kuipanga timu kujua jinsi gani wafanye, wanaikana gogolana. Na sisi tunakwambiaje? Kila ikifika tunapiga pepe kwenye mshono. Na nilikuja kule ofisini kwenu, nakumbuka nikwambia tunapiga mpira mafuta, mpira pididi, nazi zimepanda bei, watu ogope kabisa.
Nakumbuka.
Sasa hivi unasikia kelele.
Sijui.
Tumepigwa mpaka mawe. Tumepigwa mpaka mawe, tumepigwa kule uwanjani wakati tunatoka, wametuchania mpaka mashati.
Pole. Pole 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 kaka.
Mashabiki wa Simba ambao kiongozana na lile kundi kapla magoli ya kuwepo, sijui ile kapla kama wazima wenzao, lile kundi la Uchebe, jamaa mmoja Uchebe hivi yule aliyopata ajali kipindi kile anaenda Mwanza.
Mwenyezi Mungu amwepushie mbali pia.
Epushie mbali, tunamwombea dua nzuri kwa sababu sisi tunampenda na tunamhitaji katika maendeleo ya soka letu, na yeye aendelee kufurahia furahia japokuwa ananuna anaumia, ila sisi ndio football.
Ndio football. Akifungwa acheke sasa.
Acheki. Unajua nini?
Wewe ukifungwa unacheka?
Unapofungwa usinune sana mpaka mwisho wa siku ile hasira ikakithiri ni viwango kama vile. Maana alikisiri hasira zake baada ya kufungwa akatuletea fujo.
Okay, hiyo mbaya.
Na sisi sasa hivi mpira sio tena ngumi.
Mpira burudani.
Mpira sasa hivi ni burudani, sote tusherekee kwa pamoja.
Sure.
Ila sema bado kuna tabu tu, mshabiki wa Yanga hawezi kukaa kwenye jukwaa la Simba, lakini mshabiki wa Simba anaweza kukaa kwenye majukwaa ya Yanga na tukafurahi. Sio wakati tunafungua ile goli la offside na Kibu, tumekaa na mashabiki wa Simba watano wameinuka anashangilia, tukasema da, tulibaki tunajishika tutafikiria, baadaye ndo tunasikia mwamuzi anasema bwana offside. Ndio nguvu ikapatikana.
Ikapatikana.
Lakini sio wakati wa kutoka tumetoka tunaimba watoto wa 2000 wamekutana na mababu wa 1935, wewe uogopi.
Kama ndio.
Tumemaindio mwanao, nimekimbiza kwamba ile cup kwanza inabidi tulichane.
Ulitupa nini?
Walituambia anataka alichane. Tumefanya fujo, yani fujo zilikuwa Dajeska alikuwepo.
Bana pole sana.
Tukamwambia sisi maisha haya tushasahau jamani. Tushabikie mpira.
Enjoy football.
Tu enjoy football, tuelekezane. Mpira huu umesababisha mimi na wewe kufahamiana, mimi na yule kufahamiana, yani kama ameleta muunganiko wa kifamilia, sio vita.
Sure. Babu kapo umetisha. Hii hapa mwanangu.
Sasa mia GSM
Kwako. Wote. Sasa hii yangu sikupi.
usinipe. Ila huyu umemwona huyu jamani?
Wewe soma tu.
Huyu Simba nimejua bosi badala.
Asa haya maji. Haya maji afu
Ya kunywa. Au maji ya kunywa.
Maji ya GSM afu ya kwangu.
Sawa, unajua kwa nini Simba anateseka? Wamwambie bosi akatele mikopo kwenye bajaji.
Haya kaka. Bwana, hayo ni maoni ya mashabiki wa soka, mashabiki wa Young Africans, ikiwa ni mwendelezo wa kuletea ripoti kile ambacho kinaendelea kwa dimba hili la Azam Complex, mchezo wa ligi NBC Yanga dhidi ya JKT Tanzania.